E bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Biomedia? Karibu sana mwanafamilia, karibu popote pale ambako unaendelea kututazama na kutufuatilia kwa kina kabisa. Jina langu ni Official Rose D na hii ni Biomedia. Kama bado huja subscribe, karibu sana ili uweze kupata taarifa mbalimbali pale ambako tunakuwa tumekuwekea habari kwa ajili ya kuhabarika. Leo nakuhabarisha taarifa ambayo mwanadada Mange amemvaa Diamond Platnumz amshushia kichambo kizito baada ya kuwatukana wasiofanya kazi kuto kulalamikia uongozi. E bana, ni miongoni mwa story ambayo kiukweli imekuwa ime make headline mitandaoni kwa sasa, na imekuwa ni video ambayo inamuonyesha Diamond akiwa na wasanii wenzake wakubwa akiwemo Jux, lakini pia Ommy Dimpoz alionekana pamoja na bwana mkubwa Marioo kwenye hiyo video. Sasa Diamond Platnumz yeye alionekana kuwa mzungumzaji mkubwa kushinda wengine, huku akitumia lugha ambazo zilionekana ni za matusi, kuachana makavu ambao wamekuwa wakilalamikia uongozi tu, uongozi ni mbovu. So huenda kama wewe ni mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia uliona video hiyo na kuwa wasioiona hapa basi kukupigisha kwenye maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyaongea kuonyesha kuwa ni kama amekasirishwa fulani hivi na hao wote ambao wamekuwa wakilaumu sana uongozi wa awamu ya sita ambao utakumbuka unaongozwa na mwanamama Rais Samia Suluhu Hassan. So Diamond bana alisema hivi, mimi wacha ninukuu ili uweze kufahamu wewe ambaye pengine hukuweza kuona video hiyo. Diamond anasema fanyeni kazi, acheni kulalamikia vitu visivyo na msingi. Akaweka tusi kubwa la mama, unaambiwa, yani tusi bonge za tusi, lakini kiukweli hatutaweza kulitaja katika channel yetu ya Biomedia. So mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, maana hilo tusi basi ni kubwa, lakini Diamond aliendelea kuongea kwa kusema kuwa hata sisi mnaotuona tumefanikiwa. Mafanikio hayajaja tu kwa kulalamikia uongozi, uongozi, uongozi. Tulipambana vyema sana tukafanya kazi na mpaka sasa tunamiliki magari ya kifahari. Akayataja kwa majina magari hayo ya kifahari. So baada ya kuongea hayo, wenzie pia ambao alikuwa nao, mfano Ommy Dimpoz, yeye aliongea kabisa kwa kusema kuwa wamekatika sana viuno mpaka kupata hayo magari na mafanikio yote. Hii ni kama kujigamba tu mitandaoni, kujiona kuwa wamefanikiwa kuliko wengine. So mara tu baada ya hiyo video kwenda viral mitandaoni na kila watu wengi kuona, mashabiki mbalimbali wamekuwa wakimshambulia sasa Diamond Platnumz na kumunfollow upande wa Instagram, wengine kumuita Diamond ana kejeli, ana dharau na mambo kibao kama hayo. So kiukweli Diamond amewauzi sana mashabiki zake na wale ambao si mashabiki zake kupitia kauli zake hizo ambazo aliweza kuzizungumza siku hiyo akiwa kwenye gari yeye pamoja na wenzake. Maana da kiukweli zilikuwa si kauli nzuri kiungwana kabisa, kwa vile tu kufanikiwa anawaona wasiofanikiwa hawana akili. Pengine ukiangalia yeye ni kioo cha jamii, so kila mtu anamtazama yeye sasa kama mfano wa kuigwa. Lakini mara tu baada ya mashabiki kulalamika kufuatia kauli hizo za bwana mkubwa Diamond Platnumz na wenzie wakiwa kwenye gari la kifahari, tuko na dada wa taifa na mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi, naye pia imeonekana amechukizwa sana na kauli hizo za Diamond. Na kama tunavyofahamu bwana, mwanadada Mange na Diamond huwa watu hawa hawapatani, is like chui na paka, huwa hawaendani kabisa hata kidogo. So mimi ni sio mwingi wa maneno, wacha nikusogezea alichokiandika Mange kwenye Mange Kimambi hapo kufuatia hiyo kauli ya matusi ambayo Diamond na wenzie wameweza kuiongea kwa mashabiki zao na Watanzania kwa ujumla. Mange anaandika hivi: nimefuatilia vizuri sana hiyo video ya Diamond na wenzie, and of course kauli ambazo Diamond ameongea sio kauli za ungwana kabisa, na inaonyesha fika kuwa wametumwa kuongea haya kwa maana wamepewa pesa. Na nilikuwa nawaambia mara kadhaa kuhusu Diamond, mlikuwa mnaona namsingizia, sijui namuonea Diamond, sijui namchukia. Toka akapata hela anajiona yeye kikweli da ndo kila kitu, kama hatokufa vile, na anashindwa kuelewa kuwa huyu aliyempa yeye ndo kawanyima wengine. Kwa hiyo muda wowote anaweza kukunyang'anya na ukabaki maskini. Sio vizuri, hauna watukana ndo waliokufanya uwepo hapo, ni mashabiki zako na mambo kama hayo. Lakini Diamond ni kikweli mshamba, nilimbukeni kutoka maisha ya kimaskini sana ambao alikuwa nayo, na ndo maana anajionaga sana yeye ndo kila kitu, lakini ajue anakosea sana tena sana tu. Kwanza tajiri hajisifia. Ulichoona wapi tajiri anajisifia na anashindwa kujua kuwa kufanya kazi sio kufanikiwa? Wapo ambao wamefanya kazi sana na hawana mafanikio yote. Kufanikiwa ni kama bahati tu, Mungu anakufungulia. Kwa hiyo usipende kuwaonea wenzio na kuwaona wajinga wajinga, wewe ndo bora zaidi yao.
Ni vile tu maisha yana siri kubwa sana. Bana alimaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app akionyesha katika hile ambalo Diamond aliongea naye pia limemkasirisha na kutoa maneno mengi kiukweli. Mimi ninatamatisha mtazamaji wa Bio Media. Nini maoni yako juu ya hili mfuatiliaji wetu? Unadhani kauli za Diamond Platnumz kama ulifanikiwa kuziona, kuzisikia za kuwatukana mashabiki kuwa wafanye kazi sio kulalamikia uongozi tu, ni kauli ambayo ilikuwa inastahili au kazingua? Niambie kwenye comment section juu ya hili. Baada ya kudondosha comment yako chini hapo, tutapita nayo next video nzuri. I hope umeweza kuenjoy. Till next time, official Rose D katika kukupa update ya yale yote ambayo yanaendelea, si ndio?